Habari gani mwanafamilia wa Together Online, Dr. Kenya tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole amemvaa yule mdada ambaye ameweza kuchora tattoo ya msanii Jux kwa kuandika kwamba nakupenda sana Juma Jux African Boy, akiwa na tarehe ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 1989. Maana yake tarehe ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 huyu dada huwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Jux. Sasa Juma Lokole bana, hicho kitu kimemkera sana. Amesema kwamba ni bora hata angechukua ndugu yake mmoja akamchola. Akamchola hata mamake, babake, kakake, mdogo wake, jirani yake hivyo, lakini sio kumchola Jux, mtu ambaye hata kumpata ni asilimia ndogo sana kufanikiwa kumpata Jux, na akapigania tu hata story mbili tatu, ni kitu ambacho kitachukua miaka mingi sana kumpata Jux. Umeona? Kwa hiyo unamwambia kwamba sasa wewe kwa nini usifanye vitu ambavyo ni vya maana, ukamchora hata ndugu yako, ukamchora hata rafiki yako kipenzi, lakini sio Jux, kwa sababu Jux hatuamini kama atakuja kuiona hii picha yako. Lakini vile vile Jux ni mtu ambaye ana mambo yake mengine makubwa, hawezi akakaa akaanza kufikiria kuna mtu aishanichora tattoo hata siku moja. Kwa hiyo unapoteza muda wako bure. Kwa hiyo maana yake ni watu ambao wamekuja kumkatisha tamaa huyu dada, licha yeye kuonyesha upendo kwa Jux na kama kumchora tattoo, ila kuna watu ambao kama kina Juma Lokole wamejitokeza hapa wakimpinga, wakimwambia ni kupoteza muda na kuharibu pesa tu. Unamchora mtu ambaye hata hakujui, hana time na wewe, ni kupoteza wakati na pesa. Ni bora ungemchora hata mdogo wako au ndugu yako. Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video,
So Juma Jux amechorwa kwenye mwili wa huyu dada na hapo chini kuna mwaka wake wa kuzaliwa Jux. So tumsikilize dada yetu hapa anasemaje kuhusu kumchora Juma Jux kwenye mwili wake na kwa nini amemchora. Mambo vipi sister?
Safi.
Unaonaje maumivu ya tattoo?
Kiasi chake.
Maumivu ya kiasi chake? Unaweza ukaniambia kwa nini umemchora Jux kwenye mwili wako?
Nampenda.
Unampenda? Yaani shoti kwamba unampenda.
Nampenda. Penda.
Kuna kupenda kwa aina mbili, kupenda kwa mahusiano ya mapenzi na kupenda kwa kumpenda kama msanii wako,
Nampenda kama msanii wangu. Nampenda toka muda. Ni muda. Nampenda sana.
au si? Kwa hiyo leo hii akija hapa Jux utamwambia hivyo hivyo kama unavyoongea kwenye mtandao kama hivi.
Yeah, nampenda ndio.
Na okay. Sawa. Jux, kama unavyomuona dada yetu hapa anatokea kukupenda, yaani anakukubali katika Tanzania hii wasanii wako wengi sana, lakini ametokea kukupenda wewe Jux. So dada ameamua kujitolea kama hivyo jamani.
amekuja kusema kwamba jamani, kuna watu na kuna wadada ambao wana viranga sana jamani. Haya kaka Jux, njoo huku, kuna mtu ametepeta sana, anakupenda, lakini huna ndugu hata wa kumchola kweli kwenye hicho kifua chako. Kwamba hana hata ndugu wa kumchola kwenye hicho kifua chake. Unasema kwamba mkali wenu akasema kwamba alivyochola babangu George Dove ilikuwa ni gumzo, kachola Jux kawaida. Da, dunia hii ina watu sana. Wasema nyewe watu ni mashujaa sana. Ameongea yeye ila aibu unaona mimi. Huku Buza TANESCO jamani, mje tu mkate tu hata umeme tulale mapema. Lakini si kwa aibu kama hizi ambazo anazifanya huyu mwanamke. Jamani, ni aibu kweli kweli. Wasema kwamba usajili tuko hapa mapema jamani, huyu mwanamke hajielewi. Katika vitu mamangu alinihusia nisije nikafanya ni kuchola hivyo vitu. Yaani unaenda kumchola mtu ambaye hata hakujui, hajui kula yako. Jamani, mbona mimi sina mapenzi haya jamani kwa wasanii? Au mimi ni mshamba? Sielewi kabisa. Yaani mimi sijawahi kufikiria kufanya ujinga kama huu. Hata kama nasikiliza nyimbo za wasanii wangu ambao nawakubali, lakini sijawahi kufikia hatua ya kusema nichole tattoo kwenye mwili wangu ya mtu fulani. Wasema nyie kumbe hilo ni nyonyo. Nilikuwa najiuliza ni sehemu gani ya mwili, nikajua ni mgongoni karibu na kiuno. Nikawaza mbona shingo iko mbele, kumbe ni titi. Hapana, ana mwili mbaya. Wasema washajikatia tamaa ya kuolewa, hawajui kesho yao. Ndio maana unaamua kuchora ujinga kama huu. Mwanamke kabisa ambaye una ndoto ya kuolewa, halafu mwanaume wako ambaye anakuja kukuoa akufunue nguo akute umechora tattoo ya hivyo, wewe unahisi atajisikia vizuri?
Kwa lazima hawa watu wa hivi mara nyingi wanakuwa washakata tamaa ya kuolewa, wanaamua kufanya chochote kile ambacho wanaona wao ni sahihi kwa upande wao. Lakini mwanamke ambaye ana nia ya kuolewa hawezi kufanya upuuzi kama huu, hawezi hata siku moja. Kwamba mwanamke ambaye ana ndoto pesa ya kuolewa hawezi kufanya mambo kama haya ya aibu kiasi hiki, ila wanaofanya haya yote washajikatia tamaa ya kuolewa tena. Wapo wapo tu wanasukuma siku ziende, lakini hawana ndoto ya kuolewa tena. Kwa huyu hapa ndo anahisi hivyo kwamba watu wa hivi wanakuwa wameshakata tamaa ya kuolewa, ndio maana wanafanya ujinga kama huu. Wesa kwamba kadada ni kalembo sana ako, ni kazuri, lakini so kwamba huyu ndio Zuena sasa alioimbwa na Diamond, au nyie mmemsahau jamani? Huyu ndo yule Zuena aliyetajwa na Mondi kwenye wimbo wake, au mlikuwa hamjui? Ndo huyu sasa amekuja kwa toleo jipya, amekuja kwa muonekano mpya, akionyesha kwamba yeye ni mwamba imara, yeye ni moto akotea mbali. Eti kwamba huyu hapa ndo Zuena aliyeimbwa na Diamond. Wasema kwamba kuna watu hawathamini kabisa miili yao, yani nchi ni ngumu kweli kweli. Wasema ina maana jamaa yake anamzagamua hivyo hivyo akiwa anaangalia tattoo. Kikweli wana moyo wanaume. Wasema alafu kila kikienda kupima kuna kitu ambacho Wasema msichana au mvulana jamani, mimi sielewi huyu ni msichana au mvulana? Huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanamke jamani, ni mwanamke mwenzenu akachola tattoo kwa ajili ya Jux Juma kwa sababu anampenda, anamshabikia. Kwa hiyo ameona zawadi pekee ya kumpatia ni kuchora tattoo yake hapo kifuani kwake. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo ameona inamfaa Jux. Lakini Jux je, anamfahamu? Ndo tunaanzia hapo kuuliza swali hilo ili tuweze kujibiwa. Jux anakufahamu? Jibu inakuja kwamba hakufahamu. Kwa hiyo unafaidika nini? Yeye anasema kwamba anafurahia tu. Wanasema kwamba wewe njoo huku uone watu walivyo na mapenzi na wasanii wao. Nyie mnajifanya mwapende wasanii wenu. Sasa huku ndo kuna watu ambao wanapenda kweli kweli. Wanasema Juma Jux kaka, hata kama umependwa ila hapana kwa hilo ziwa, usikubali kuwa na huyu mwanamke hata kama amekutaka, usikubali kuwa naye. Wasema kwa hiyo hiyo ndo tarehe rasmi alozaliwa Jux au? Wasema kwamba da, ngoja nikauze zangu keki nipate hela ya bando, maana hii dunia bila bando unaweza kuta kesho Tanzania yote imehamia Urusi, alafu sijue nini cha kuanzia. Wasema kwamba Mungu anifundishe kunyamaza, nikajua mwanaume maziwa yapo chini kama uvungu wa crown. Wasema kwamba ukute boyfriend wake anamwangalia hapo, dada akirudi anatafuta ustaarabu mwingine. Jamani, ziwa tayari liko tumboni. Juksi aache, achana hawa wanawake wa hivi. Yaani usikubali kabisa kushawishika kwa tamaa za kijinga. Wasema kwamba kwenye ziwa sasa jamani, ka au dada hapana, matumizi mazuri ya mwili. Wasema kwamba usimchole hata mamako, unaenda kumchola mtu ambaye huwezi hata kuwa naye hata siku moja. Wasema kumbe kifua mimi nilijua ni mgongo. Wasema kwamba dada hadi aibu unaona mimi da, ila wasanii wa kuangalia sana. Unakuta hapo huyo dada ana bashe wake kabisa, halafu anamchola Jux hivyo. Yasmela wa dada sie, yani tunapendaga kweli kubeti. Yani hapo anabeti kwa kaka Jux, labda eti hata siku moja atampata. Kwa kweli ni aibu, ni aibu sana. Aibu naona mie, naona mimi jamani mwenzenu, naona mimi jamani. Wasa kwamba acha tuone kama atafanikiwa, basi atakuwa Mungu amemsaidia. Kama atafanikiwa Mungu atakuwa amemsaidia, lakini Jux hawezi kuwa na mwanamke kama huyu. Jux hawezi kuwa na mrembo au mwanamke wa hivi hata siku moja. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana kuna comment on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako. Ciao.